Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalume wake. Lihubirini neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapowakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yale ya kweli na kuzigeuza hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya haya nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Neno la Bwana.
Amehimidiwa Mungu aishiye milele. Kurudi na kurehemu tena, hushusha hata kuzimu na kuinuka tena, wala hakuna awezaye kujiepusha na mkono wake. Mkimgeukia kwa moyo wote na roho yote, na kutenda kweli mbele zake, ndipo atakapowageukia ninyi, wala hatawaficheni uso wake. Angalieni atakavyowatendea, mshukuruni kwa vinywa vyenu vyote. Mhimidini Bwana mwenye haki, Mtukuzeni mfalme wa milele. Katika nchi ya kufungwa kwangu na mshukuru, na wahubiri taifa la wakosaji nguvu zake na enzi yake. Enyi wakosaji, geukeni mkatende haki mbele zake. Nani ajuae kama atawakubali na kuwarehemu? Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote. Neno la Bwana.